Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Janet Reuben Lekashingo, ni kamishna wa Tume ya Madini. Katika Vision 2030 kuna nyanja nyingi tofauti tofauti, lakini nyanja moja ni ya uboreshaji wa tija. Na uboreshaji wa tija huu uko katika sehemu mbili: uboreshaji wa tija wa sisi watumishi wa Wizara ya Madini na uboreshaji wa tija wa kuhakikisha kuna watumishi au wafanyakazi wanaweza kutoa huduma za kutosha wa Kitanzania kwenye sekta ya madini. Sasa tuzungumzie kwanza kwenye uboreshaji wa tija katika sisi watumishi wa Wizara ya Madini. Ina maana ni kuangalia kazi zilizopo, tunahitaji kutoa nini kwenda kwa wateja wetu, tunahitaji tuwe tuna ubora wa kiasi gani katika kila kazi iliyopo katika muundo wetu, na kuangalia gap iliyopo na kuijaza. Hii inajazwaje? Tunatumia utaalamu uliopo nchini, tunatumia utaalamu uliopo kwenye nchi ambazo zimefanya kazi za madini za muda mrefu, tunaungana na serikali zilizopo, tukitoa watu wetu kwenda kule kujifunza na watu wao kuja kwetu sisi kutufundisha na kujifunza na sisi. Kwa upande huo ni mmoja, kuhakikisha tunatoa huduma stahiki kufikia 2030, tuwe sisi ni wizara ambayo tunatoa huduma stahiki yenye kutoa maboresho yanayostahili na yenye kuwa na tija katika kutoa huduma zetu. Kwa upande wa pili, tunaangalia sisi ni madini. Madini Tanzania yamekuwa sio muda mrefu, nchi nyingine ziko na miaka 100 au zaidi, lakini sisi pia tunatakiwa tu tuna utaalamu na wataalamu wa kutosha kutoa hii huduma ili ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini ufanye kazi zaidi na Watanzania watumike huko. Tunafanyaje? Tunaungana na makampuni ya madini makubwa, na haya makampuni tunaungana nao kuangalia wanahitaji nini ili tuboreshe mitaala yetu kwenye vyuo vyetu, kuanzia vyuo vikuu mpaka vyuo vinavyotoa wanaotoa huduma, hata wale wa artisans na technicians. Kwa hivyo tutaungana na makampuni haya kuangalia mitaala iwe ya kimataifa ili wanaotoka pale waweze kufanya kazi kirahisi. Sio tu kuungana kwa mitaala, bali wapate pia uzoefu wa kuweza kwenda kufanya kazi migodini na kutoka, waelewe kazi zinafanyikaje kimatendo. Hilo ni namna moja. Namna nyingine ni kuangalia Watanzania ambao walifanya kazi Tanzania wakatoka nje ya Tanzania kama expatriates, ni wengi wanaitwa diasporas, na kuwa na listi yao wote wako wapi, ili haya makampuni pia yaweze kuwasiliana nao warudi nyumbani. Wao wakirudi nyumbani na ujuzi waliopata hapa na wa nje, ni rahisi zaidi kuwafundisha na Watanzania wengine. Kingine ambacho tutafanya ni kuhakikisha tunazo taaluma au systems ambazo zinaweza kutoa huduma inayotosha. Tutaangalia wapi duniani huduma zinatolewa vizuri, iwe ni huduma za leseni, iwe ni huduma za application nyingine yoyote. Na katika hizo huduma twende tukaangalie ni nini wanafanya wao, ili tulete huku kwetu, ili uzalishaji wetu au utoaji huduma wetu wa sekta ya madini uwe wa kimataifa. Kwa hiyo Vision 2030 inapelekea Tanzania kutoka tulipo kufika tunapohitajika kuwepo, kwa mazingira na maboreshaji mazima ya nchi yetu, kwa manufaa yetu sisi na kwa manufaa ya wadau wetu wote wanaohudumiwa na wizara yetu. Pia tunafunganisha na wizara nyingine na sekta nyingine zinazofanya kazi hapa nchini. Asanteni.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.